Ngoja nikueleze story ya yule dem mpaka amebadilika nikawa namwita shemu. Mimi nakumbuka ilipoanza mapepe nyumbani siachi hela ya nakula kie. Maisha kaendelea, tabia ikaendelea, nikapunguza mazoea. Hasa kuna siku jola amenipa manyala, nimeitwa na kimata kwenda kupiga bakora. Mara kwa mbali kelele nikasikia kuna kidege joni watu wanamgombania. Na mimi jola mpaka pale nikafika kuchungulia vizuri, ni mke wangu Mwapita da. Mke wangu Mwapita, cheki machozi boti unavyowagomba. Oya boy kaa mbali tutakupiga majembe. Uchura umjui kama vipi bora uwe. Ukicheki kidogo jola so mnyonge so mzembe, kwa sababu wapo wengi ikanibudi niende. Niende moja nyumbani huku nina mawazo yaliyojaa kichwani. Mama mwenye nyumba naye banadai kodi, bado kipaji na waza, mara nasikia hodi kufungua mlango na waona sungusungu meshika pingu pamoja na marungu, kwa sababu na manyungu kipaji nikajiamini tena, nikawauliza kwangu mmepata nini? Kaka uko lakini Mwenyezi Mungu sikuacha kumua kweli. Mungu akabesi, tukaenda mahakamani, hakimu akaniambia leo naenda nyumbani. Mpaka nyumbani walifurahi ndugu pamoja na majira. Mwapita aliposikia kipaji nimetoka na tena akaamua nyumbani kunifuata. Akaanza safari, kipindi yupo njiani si akagongwa na gari. Mara habari kipaji nikasikia mke wako Mwapita ameiaga dunia. Mimi nikakaa chini nikaanza kulia, safari ya penzi letu ndipo ilipoishia. We mama, niliumia sana, nililia sana, niliumia sana, nililia kweli, niliumia sana, nililia sana, niliumia sana, niliumia, nililia, niliumia sana, nililia sana, yalilia sana, alili alilia.